Kwanza binafsi namshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyenisaidia kufikia hatua hii. Nilianza kazi hii mwishoni kabisa mwa 2016 na baadaye 2017 nikapata msimamizi. Tumeendelea na kazi ya kufanya utafiti na title ambayo nimefanyia kazi ni strategic management kwa kuangalia performance huku ukipima managerial competence. Sasa nitazungumza sijui kwa Kiswahili kwamba naangalia mipango mikakati katika kuleta tija kwenye mazingira ya kibiashara huku tukiangalia umahiri wa watendaji, kwa sababu tatizo lililopo ni kweli kwamba tuna watu wana degree za management, tuna watu wana degree za utawala, lakini bado performance kwenye baadhi ya mashirika, baadhi ya taasisi ziko chini. Sasa jambo gani linasababisha hali hiyo kutokea? Basi ndipo tukaja kubaini kwenye study na literature tulizopitia ni kwamba umahiri binafsi wa mtu unachangia sana na kuathiri utendaji kazi wa taasisi hizo. Kwa hiyo nawashukuru sana walimu walionisimamia kwenye kazi hii. Tumefanya kwa muda mrefu. Nilikuwa na dereva wangu tunakuja kila mara hapa UDOM, na hata wakati tunakuja leo asubuhi akawa ananitania akaniambia barabara hii hata barabara inaijua gari yetu, kwa sababu ilikuwa kila mara tunakuja. Tulichokuwa tunafanya wakati fulani wa ziara, unafanya kazi mpaka saa 9, saa 10 ukimaliza unalala kidogo. Unalala unaamka saa 4 usiku, basi unafanya kazi mpaka saa 10, saa 11. Unalala tena mpaka saa 3 unaendelea na majukumu mengine. Ninachotaka kusema tu kwamba pamoja na majukumu mengi kwenye maisha hakuna excuse, hakuna kusingizia kwamba kuna sababu hii ndio maana siwezi kufanya hiki. Kinachohitajika ni wito ndani. Mimi napenda kusoma, napenda kuandika, nafurahia sana kusoma. Wakati wote nikiwa nafanya kazi zangu napenda kujisomea. Kwa hiyo hiki kilinipa motisha kubwa zaidi ya kuweza kufanya utafiti. Na huko nyuma niliwahi kusema kabla sijafikisha miaka 45 basi niwe nimeshapata shahada ya tatu. Namshukuru Mungu, ndoto hiyo nimeifikia kabla ya wakati ule, na sasa ninaendelea na kazi ya kuandika na kupublish. Hapa nilipo nimesha publish paper moja iko kwenye journal ya East Africa, na namalizia paper nyingine ambayo tutaipublish kwenye journal. Kwa hiyo tuombe Mungu haya mambo baada ya kuwa tumepata shahada hii basi isiwe tu mwisho wake, tuendelee kuwa na nitaendelea kuandika, kujaribu kufanya tafiti zaidi kwenye maeneo mengine ili kuwa na tija kwenye nchi yangu.
Na masomo yangu nilianza tokea mwaka 2018, na lakini inawezekana wengine kutokana na ubize miaka yote nilipokuwa niko bize pale TAMISEMI, inawezekana wengine walikuwa hawajui kama ninasoma, lakini nilikuwa nakichakata mambo yote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo niliangalia masuala ya jinsi gani uchumi na masuala ya kijamii yanavyosababisha au yanavyosaidia katika performance ya secondary education, especially hususan katika shule za umma, lakini jinsi gani eneo la uongozi likiwa na dhamana kubwa katika eneo hilo. Sasa nilifanya tafiti hii katika takriban mikoa minne. Nilifanya mkoa wa Kilimanjaro, mkoa wa Iringa, mkoa wa Mara na mkoa wa Dodoma. Nishukuru Mungu sana. Kazi ilikuwa sio rahisi kwa sababu ndani ya miaka hii nilikuwa busy sana. Watu wengine walikuwa wananiona niko busy katika mikutano, lakini shukuru sana viongozi wangu ya UDOM kwa sababu miongoni mwa wanafunzi walikuwa wananishangaa ni mimi kuona kwamba siku zote niko nakimbizana na majukumu ya kitaifa, lakini siku zote mambo yote ya kuhakikisha kwamba mambo ya shule yote yalikuwa yanaenda vizuri. Kwa hiyo nishukuru Mungu sana kwa sababu ameniwezesha, kwa sababu kufanya masomo ya Doctor of Philosophy sio jambo dogo, na hasa ikihitaji concentration kubwa sana kupitia vitabu, kupitia makala mbalimbali. Nilikuwa ni jukumu kubwa sana. Kwa hiyo ndani ya miaka hii tokea 2018 mpaka hivi sasa 2021 nimeweza kuhitimu, kwangu mimi ni faraja. Na niliwaambia hasa katika nilipokuwa na defend paper yangu siku ile ya kudefend, ukiangalia study yangu ina manufaa makubwa sana katika nchi hii, na hasa umuhimu wa management. Sawa, swala zima la uongozi katika shule zetu tukitaka tufanye vizuri. Na hili imedhihirisha wazi katika tafiti yangu niliyoiona, nimeona kwamba jinsi gani uchumi ukichangia, fedha kutoka serikali kuu, fedha kutoka serikali za mitaa, fedha kutoka kwa wadau na mambo mengine. Lakini mambo makubwa swala zima uwepo wa vifaa vya kufundishia, uwepo wa miundombinu mbalimbali, lakini masuala ya kijamii, jinsi gani jamii zetu zinazunguka. Lakini hayo yote imeonyesha dhahiri kwamba hata ukiwa na jambo lolote bila kuwa na uongozi mzuri katika shule husika, ina maana kwamba swala la performance ni changamoto kubwa sana. Na katika jambo hili nadhani chuo kitafanya utaratibu ya kuiweka research yangu katika mtandao. Lengo kubwa ni kwamba wadau mbalimbali waweze kunufaika nayo, kuangalia sehemu za recommendations na suggestions nilizozitoa katika kuhakikisha kwamba Tanzania tunaifanya shindani.
Kuweza kushindana na nchi nyingine katika masuala makubwa ya kitaaluma, kwa sababu tunafahamu bila taaluma hatuwezi kupata mafanikio makubwa katika uchumi. Kwa hiyo binafsi nishukuru sana, kazi ilikuwa kubwa, lakini ilikuwa nzuri kwa upande wangu kwa sababu ni commitment yangu mimi. Siku zote nawaambiaga watu mimi huwa sinaga jambo dogo, na hili lidhahirisha kabisa ndani ya miaka yangu hii minne nimeweza kupambana mpaka kuweza kuhitimu leo hii miongoni mwa wasomi ambao leo hii tunatunukiwa shahada hii, tena katika kipindi ambacho wakati mwingine unakosa usingizi, lakini leo hii imelipa kwamba nimekosa usingizi, nimekosa muda wa kupumzika, lakini leo hii nimeweza kutunukiwa shahada yangu ya uzamivu, ambayo ni jambo kubwa sana kwangu mimi na maisha yangu. Na hususan nimshukuru sana mamangu, sababu kipindi kile nasoma mamangu nilikuwa naishi naye hapo Dodoma, alikuwa anaumwa, lakini muda wote utakuta yuko kitandani, lakini anakuhimiza masuala ya kazi, lakini na masuala ya elimu. Hili ni kubwa, na alifariki kipindi ambacho sasa ndio niko mwishoni mwa masomo yangu. Lakini kubwa zaidi nishukuru familia yangu, ilikuwa very supportive muda wote. Walikuwa wanaona kwamba jinsi gani ninapambana katika masuala ya kulitumikia taifa, ninapambana katika masuala ya kulitumikia bunge, jimbo langu, lakini ninapambana katika masuala mbalimbali ya kijamii, lakini kubwa nikipambana swala la jimbo langu, lakini masuala ya kuhakikisha elimu hii ambayo naweza leo hii nimeweza kuhitimu, wamenipa msaada mkubwa familia yangu na watoto wangu, hasa muda wote. Utakuta wakati mwingine daddy, are you schooling? Yani kwa kweli ilikuwa inaleta faraja kubwa. Leo hii nasema nimefarijika sana katika watu ambao leo wana furaha kubwa sana katika maisha yao. Mimi nina furaha kubwa sana kuhitimu shahada yangu ya tatu ambayo ni faraja kubwa sana kama Mtanzania kijana. Lakini kubwa zaidi inanipa faraja historia yangu kubwa nilikotoka. Wale waliofahamu historia yangu ni kwamba nilikuwa nawaambia watu kwamba nilivyosoma shule ya msingi, nilisoma katika shule ilikuwa haina walimu. Nilikuwa na walimu wawili na nilisoma masomo mawili, hesabu na la Kiswahili. Lakini ilikuwa ni maajabu wanafunzi ambao nilifaulu kipindi kile, shule ambayo ilikuwa haifaulishi miaka ile. Kwa hiyo nilisoma, nikiangalia historia yangu nimetoka katika mazingira magumu sana ya kusoma somo la Kiingereza na somo la Kiswahili na hisabati, lakini masomo mengine yote nilikuwa nakijisomea tokea niko shule ya msingi, tokea niko darasa la tatu. Lakini nilipata mafanikio makubwa, nikaweza kuhitimu shule ya msingi, nikafaulu vizuri, nikaenda sekondari nikafaulu vizuri, nikaenda mpaka chuo kikuu Sokoine University of Agriculture nikafaulu vizuri, na miongoni mwa wanafunzi ambao walifaulu vizuri kipindi kile nikiwa Sokoine mwaka 2001 wakati nahitimu nilifaulu vizuri sana. Lakini nikafaulu vizuri sana chuo cha Southern New Hampshire nikichukua shahada yangu ya uchumi na maendeleo ya kimataifa, maendeleo na uchumi wa kimataifa Southern New Hampshire. Na leo hii sasa nimefaulu vizuri na nimeweza kuhitimu shahada yangu ya Doctor of Philosophy. Kwangu mimi ni faraja kubwa sana, na kazi yangu kubwa ninachojipanga ni kuhakikisha kwamba kuendelea kuwatumikia Watanzania katika elimu niliyoipata, kwa sababu kubwa langu, jukumu langu kubwa ni kuona kwamba nilichokipata lazima kiende kikalete mchango mkubwa katika jamii na hasa masuala ya kimaendeleo. Kwa hiyo hiyo ndio target yangu kubwa, sio degree tu kwa vile kuvaa joho na kuweza kujisifu mimi ni doctor, hapana. Kubwa zaidi ni jinsi gani sasa elimu yangu niliyoipata inaweza kuhakikisha inaenda kuongeza thamani katika kile ambacho nitaenda kukifanya kwa maslahi mapana ya Watanzania. Na niwaombe wasomi wengine vile vile tuungane pamoja katika kuhakikisha kwamba nchi yetu tunapambana kwa ajili ya uchumi wa nchi yetu, tukimsaidia rais yetu na serikali kwa ujumla, kwa lengo kubwa kwamba Watanzania wanyonge kabisa ambao sisi wachache tumepata fursa hii. Angalia leo hii chuo cha Dodoma leo hii watu wa PhD tulikuwa 45, lakini Watanzania wengi sana wanatamani kupata elimu hii. Sisi wachache Mungu ametufaidisha tumeweza kupata fursa hii. Sasa imani yangu kwamba tutaungana na jopo lingine la wasomi wengine katika fani mbalimbali kuweza kuisaidia nchi yetu katika masuala mazima ya kimaendeleo. Asante.